Wimbo huu ni wimbo wa maombi. Nataka nikukaribishe katika ibada hii ya kumwabudu Mungu. Ufungue moyo wako, maana namuona Yesu ameketi kwenye kiti chake cha enzi akitamka maneno haya: imefanyika kwamba mimi ni Alfa na Omega. Sijui ni nini umekuwa ukiomba Mungu. Leo hii katika wimbo huu Yesu anasema imekwisha kufanyika. Mimi ni Alfa na Omega. Fuatana nami.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu Bwana ninakutolea. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, maisha yangu, maisha yangu Bwana ninakutolea. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu Bwana ninakutolea. Wewe ulisema ya kwamba hautaniacha, bali utakuwa nami mpaka utimilifu wa dari. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, maisha yangu, maisha yangu Bwana, maisha yangu ninakutolea. Wewe ulisema ya kwamba hautaniacha, bali utakuwa nami mpaka utimilifu wa dari. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, maisha yangu, maisha yangu Bwana ninakutolea. Nikupe nini Bwana kwa yote ulionitendea, na mbele zako Baba, ili mimi nikuabudu. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, maisha yangu, maisha yangu Bwana ninakutolea. Nikupe nini Bwana kwa yote ulionitendea, nainama mbele zako Baba, ili mimi nikuabudu. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, maisha yangu, maisha yangu Bwana, haleluya, ninakutolea. Mimi nanyenyekea ili wewe utukuzwe, inua mikono yangu Baba, ili mimi nikuabudu. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana, Alfa, Alfa na Omega, oh, maisha yangu, maisha yangu Bwana, oh, ninakutolea. Mimi nanyenyekea ili wewe utukuzwe. Inua mikono yangu Yesu ili mimi nikuabudu. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega. Maisha yangu Bwana, maisha yangu ninakutolea. Nikupe nini Bwana kwa yote ulionitendea,
Basi inua mikono yako mbele zake Mungu wa mbinguni, ndugu yangu, maana ninamwona Yesu Kristo ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
nama mbele zako Baba ili nikuabudu.
Kwenye kitabu kile cha Ufunuo 21 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema kwamba na yeye aketie juu ya kile kiti chake cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega. Maisha yangu Bwana
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli.
ninakutolea.
Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, na nitampa mwenye kiu maji ya uzima.
Nikupe nini Yesu kwa yote ulionitendea,
Kwa hivyo haijalishi mambo ambayo unayapitia ndugu yangu siku ya leo, Yesu Kristo namuona amekunjua mikono yako tayari kwamba akufikie mahali hapo ambapo ulipo.
ama mbele zako Baba ili nikutukuze. Wewe
Kwa hivyo sasa anza kuinua imani yako kwa Mungu ili Yesu Kristo akufikie.
ndiwe Bwana,
Baba Mungu mwenye uwezo, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu na huyu dada na huyu mama na mzee na kijana yule Mwokozi ambaye Yesu amekuangalia.
Alfa na Omega. Maisha yangu Bwana ninakutolea.
Naomba ukanyoshe mkono wako wa uweza Bwana, ukapate kumugusa, ukapate kuondoa hiyo shida, ukapate kuondoa kila tatizo ndani ya maishani mwake sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Nikupe nini Yesu kwa yote ulionitendea,
Ninakemea kila magonjwa na kila matatizo, kila roho za mikosi na roho zinazomfuata Mwokozi, nazikemea sasa, zikapate kuachilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
ama mbele zako Baba ili kuheshimu. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega.
Bwana, kila hali ya kukataliwa, kila dhiki na vita zile ambazo Mwokozi mfalme zimekuwa zikimfuata, leo hii namba Yesu ukapate kumfikia katika jina la Yesu Kristo.
Maisha yangu
Ukafungue milango ya kazi, ukafungue milango Mwokozi mfalme, ili Yesu Kristo Mungu wa mbinguni akapate kukufurahia siku hii ya leo.
ninakutolea.
Ninaomba ili maisha yake Mwokozi mfalme ukayatoe kwenye ile hali ya kuhangaika na ukamkatie njia mahali ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila vizuizi, ondoa kila miamba, ondoa kila vita na mateteshi, ondoa kila hofu ya maisha ndani ya maishani mwake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unayeumwa, Yesu Kristo akufungue siku ya leo. Wewe ambaye shetani amekutesa na kukuyumbisha kila mahali popote, Yesu Kristo akakuhurumie siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.